You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mwimbaji na msanii Jennifer Lopez mwenye umri wa miaka 53 kwa sasa ameweka wazi kuwa anajutia watoto wake kuweka kwenye ulimwengu maarufu kutokana na yeye kuwa star. Ameliweka hili wazi kupitia Audace ambapo amesema kuwa yeye kuwa star imeweza kuathiri pakubwa sana watoto wake ambao kwa sasa wana umri wa miaka 15, Max pamoja na M ambao aliwapata na mwimbaji Marc Anthony, ambapo alisema kuwa wazazi ambao ni maarufu sio kwamba kila mmoja anaweza kuelewa, na hili pia analifikiria kwa upande wao kwa sababu ni kitu ambacho hawakukichagua wao. Sijawahi kuzungumza nao kuhusiana hili, lakini nimeanza kidogo kidogo, kwani hata wao pia kuna ishara ambazo wameweza kunionyesha kama jinsi ambavyo watu wamekuwa wakiwatazama, watu ambao wamekuwa wakiwatreat na mfumo mzima wa maisha yao kwenye jamii. Jennifer Lopez ambaye kwa sasa yuko penzini na Ben Affleck aliweka wazi kuwa anahisi kabisa wanajihisi kama sio wao vile ambavyo walitakiwa kuwa, na sio mmoja, wote, yani ikimaanisha mapacha hao, na kuwa hiki ni kitu kigumu upande wao, na amekuwa akijaribu sana kuhakikisha anawalinda. Kwenye Round Table Talk hii, mwimbaji huyu na pia mwigizaji akaweka wazi kuwa anaamini hayo sio maisha ambayo wao wameyachagua, na kuwa kwenye hili anajiona kama mkosefu. Ukumbuke kuna mtandao halafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata GB za kutosha, hakuna makato. Ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000 na ukinunua bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshewa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.